Lakini pia tunashirikiana na washirika wetu wa maendeleo walioko ndani na nje ya nchi yetu. Ndio maana tuko hapa leo. Miongoni mwa washirika wa maendeleo ni ndugu zetu hawa wa Korea ya Kusini. Wananchi wote mtakubaliana nami, kwa mkoa wa Dar es Salaam una changamoto kubwa sana katika utoaji wa huduma ya afya kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa nini liko taarifa, kwa nini kuliko tatizo kubwa? Lipo tatizo kwa sababu ya ukubwa tu wa jiji lenyewe. Sensa ya mwisho ilitupa watu milioni 3 na kitu. Sina hakika sensa hii itatoa watu wangapi, maana mwishoni mwa mwezi huu tutatangaza matokeo yale ya awali. Lakini naamini kwamba Dar es Salaam itakuwa na watu zaidi ya milioni 4. Wameongezeka sana. Ulinganishe na mji wa Dar es Salaam wakati tunapata uhuru ulikuwa na watu 700,000. Katika miaka hii 50 wameongezeka kutoka hao 700,000 wamefika watakwenda zaidi ya milioni 4. Watu wengi na wanadamu hawaachi kuugua, kwa hiyo penye watu wengi wagonjwa ni wengi. Dar es Salaam ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa mingine yote kwa maana ya idadi ya watu. Kwa eneo sio mkubwa, lakini kwa idadi ya watu hakuna mkoa wote unaofikia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu ya kuwa wingi wa watu, wagonjwa ni wengi. Lakini Dar es Salaam pia ina wagonjwa wanaokuja Dar es Salaam wao wenyewe au wanaletwa na ndugu zao au na hospitali zao kwa matumaini ya kupata huduma zilizo bora zaidi. Na katika hali hiyo kuna msongamano mkubwa sana wa wagonjwa katika hospitali zote za Dar es Salaam kutokana na mazingira hayo. Kwa kutambua ukweli huo na kwa nia ya kutaka kupunguza matatizo hayo au adha hizo wanazopata wagonjwa, serikali imekuwa inafanya jitihada ya kuongeza hospitali, vituo vya afya na zahanati katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Pia tumekuwa tunaziboresha, kuziongezea uwezo wa hospitali zilizopo. Tumekuwa tunaongeza vifaa tiba, majengo ya kutolea huduma, tumekuwa tunaongeza idadi ya wataalamu wa afya wa kutoa huduma katika hospitali hizo. Lakini kama nchi inayoendelea, uwezo wetu sio mkubwa sana. Dhamira ipo, lakini nia njema pekee bila uwezo haitoshi. Ndio sababu kubwa iliyonifanya mimi nilipotembelea Korea kuzungumza na rais wa nchi hiyo na kuomba msaada. Tulikuwa tunakula chakula mimi na yeye na mke wake na mimi na mke wangu. Tunazungumza, namueleza matatizo ya huduma ya afya nchini, na hasa eneo kubwa tunalotaka hili la vifo vya kina mama na watoto tunataka kupunguza. Lakini eneo letu kubwa sana ni la uwezo mdogo wa vifaa vya uchunguzi na utambuzi wa maradhi. Nilikuwa namtania kwenye dina wakati ule kwamba unajua nyinyi sasa wenzetu, maana siku ile asubuhi yake nilitembelea kituo cha utafiti cha kampuni yao kubwa ya Samsung, Samsung Electronics. Pale wanavyokuonyesha ufundi, yani maendeleo yaliyopatikana ya utafiti katika maeneo mbalimbali, na wamewekeza kweli. Maana pale walikuwa wananiambia pale wale watu wenye PhD pale kwenye kituo kile kama 1000 hivi wanaofikiwa na kazi za utafiti tu, na ndio wanapiga hatua kubwa Korea kwenye hizo wanaita semiconductors. Maana simu hiyo, simu kompyuta, kitu chenyewe hasa mle ndani ambayo ndio simu ni kidudu kadogo kanaitwa semiconductor. Ukishakitoa kile ubakia ni jumba tu. Yaliyobakia mengine yote ni mapambo tu. Sasa nyingine inafanana hivi, nyingine ni flat screen, nyingine box kama ile, lakini kitu chenyewe hasa ni semiconductor. Korea wameanza kwenye eneo lile mwaka 74, lakini leo ndio wanaongoza duniani kwa kutengeneza semiconductors.
Kwa wala usidhani kwamba kwa sababu sisi tu leo hivi hatuna maendeleo kwamba tukianza sisi leo maana yake hata kidogo, ni kukazana tu. Mkiweka bidii, hata eneo ambalo leo sisi katika umaskini wetu kuna maeneo tunaweza kabisa tukawa wa kwanza duniani. Wale wenzetu hawakuwepo kwenye eneo hilo, wameanza mwaka 74 na leo wanaongoza dunia.